Kama mnakumbuka siku ya tarehe 7 Mei mwaka 2023 BAWACHA tulitangaza maandamano ya amani ambayo yangepaswa kufanyika leo. Yalipaswa kufanyika leo siku ya tarehe 9 Mei mwaka 2023 kwa lengo la kumshinikiza spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaondoa bungeni wanaojiita wabunge 19. Lakini kuna mambo ambayo jana yamejitokeza na tungependa kuyaeleza hapa kupitia ninyi ili umma wa Tanzania wajue exactly ni jambo gani ambalo limetokea na mpaka sasa hivi hatujaweza kufanya maandamano. Siku ya jana wakati tukiwa hapa ofisini tukiendelea na maandalizi ya maandamano, tulipokea barua kutoka kwa mkuu wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam akitueleza kuwa tumefanya makosa kupeleka barua ofisini kwake na badala yake tulipaswa kupeleka kwa mkuu wa polisi wa wilaya ya Ilala kwa maana ya OCD masaa 48 kabla ya maandamano. Lakini ndugu waandishi wa habari na Watanzania, ningependa kuchukua fursa hii kuwaeleza uhuni ambao umefanywa na jeshi la polisi. Huu ni uhuni na unapaswa kupingwa na kukemewa na Watanzania wote wanaopenda haki. Sasa siku ya tarehe 5 Mei tulifika katika ofisi ya OCD wa Ilala, mkuu wa polisi, tukiwa na barua yetu hii hapa, na tutawapa kopi. Kama mnaweza kupiga picha vizuri, mkasogea, mkazoom, mkapiga picha, ambayo tumeaddress kwa mkuu wa kituo cha kati Central Ilala OCD. Tulivyofika pale wakatuambia hampaswi kuleta hii barua hapa, mnapaswa kuipeleka kwa RPC. Basi tukafanya marekebisho tukapeleka ofisi ya RPC. Tulivyofika ofisi ya RPC wakatuambia kwamba mnapaswa kupeleka barua hii kwa ofisi ya mkuu wa kanda maalum wa Dar es Salaam. Tunayo pia kopi ambayo tulipeleka kwenye ofisi ya RPC. Hii hapa. Tukampelekea pale, ikapokelewa na msaidizi wake, akatuambia mnapaswa kupeleka kanda maalum. Na mkizoom mtaona hii barua imeandikwa kwa mkono. Ni msaidizi wa RPC aliyetuandikia kwamba hapa no, tukapeleka kwa RPC kwa ofisi ya Muliro. Msaidizi wa Muliro akasema hapa mmeaddress RPC Ilala, hampaswi kuaddress RPC Ilala, mnapaswa kuaddress kanda, kamanda wa polisi kanda maalum, sanduku la posta 9140 Dar es Salaam. Na akatuandikia kwa mkono wake. Nitawapa hizi barua. Tukaenda tukafanya marekebisho, tukampelekea msaidizi wa Afande Muliro, na wakazipokea barua zetu na wakapiga muhuri. Ile barua iliyopigwa muhuri tukashuka chini tukaipeleka kwenye ofisi ya OCD kumpa nakala afahamu kwamba tunafanya maandamano katika himaya yake, na sisi tunafahamu haya mambo na tunatambua wajibu wa kutulinda ni wa OCD wa mahali husika. Kwa hiyo it was not a technical mistake. It was a deliberate move ya jeshi la polisi kutuhadaa ili tusiweze kufanikisha jambo letu. Kwa hiyo sisi tukarudi tukisubiri majibu. Kwa hiyo nitaka tu kuambia jeshi la polisi ambalo ni chombo cha serikali kinachopaswa kuwasaidia wananchi wanaweza kufanya uhuni wa namna hii. Huu ni uhuni uliofanywa na jeshi la polisi generally, tena ukiongozwa na Afande Jumanne Muliro, kwa sababu yeye ndo aliyetupa, msaidizi wake ndo aliyetupa address. Kwa hiyo ina maana alikuwa na uhakika na kile kinachopaswa kufanya. Lakini ni kwa nini tulivyopeleka barua kwenye ofisi ya OCD walikataa barua yetu? Kumbukeni hao watu wote wako ofisi moja. Hawa wote wako Central pale kwenye jengo la Central. Kwa hiyo tulikuwa tunapanda ngazi na kushuka, tunapanda ngazi na kushuka. Lakini ninachotaka kuambia, Wala halijaharibika neno. We are very patient actually. Halijaharibika jambo lolote. Jana tumeandika barua, tunayo kopi hapa. Hii hapa ya kupeleka kwa OCD. Sasa jambo la ajabu sana, huwezi kuamini OCD amepokea hii barua. Sasa alikataa nini juzi siku ya tarehe 5 na jana tarehe 8 amepokea the same letter, ambapo alisema kwamba ofisi yake hiyo barua haihusu ofisi yake. Kwa hiyo tumesha submit hiyo barua siku ya jana kuhakikisha tumetoa taarifa kwenye hizo ndani ya masaa 48. Kwa hiyo naomba niwatangazie umma wa Tanzania, BAWACHA tutafanya maandamano siku ya tarehe 11, siku ya Alhamis, kuanzia saa 2:30 asubuhi, tukianzia pale Karume tukielekea ofisi ndogo za Bunge. Hakuna kitakachoturudisha nyuma. Wajibu wa vyama vya siasa ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na sio kuomba kibali. Tumetimiza wajibu wetu wa kuwapa taarifa, na tuwaambie tu jeshi la polisi, maandamano yetu ni ya amani, hakuna sisimizi atakayeguswa, na sisi tutaandamana in style. Kwa mara ya kwanza tutaandamana na vitenge vyetu vya BAWACHA na high heels tumepaka na lipstick. Kwa hiyo hakuna mtu ataguswa. Hakuna mtu ataguswa, hata sisimizi. Kwa hiyo wawe na amani, na kama wana majukumu mengine, sisi tunawaambia waendelee na majukumu mengine na wasipoteze muda wao wala rasilimali za taifa kuja kupoteza muda kutulinda BAWACHA. Kwa hiyo nitoe rai kwa jeshi la polisi, watimize wajibu wao wa kikatiba na watuache sisi vyama vya siasa tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019. Lakini yani kuna maajabu katika nchi. Eti leo jeshi la polisi linakuwa washauri wa BAWACHA. Can you imagine? Yani wanatushauri eti ili jambo liko mahakamani, achaneni nalo kwa sababu liko mahakamani na sheria ichukue mkondo wao. Toka lini? Toka lini jeshi la polisi likawashauri Chadema, specifically BAWACHA? Kuanzia lini? Haya mahusiano ya ushauri, kushauriana yameanzia wapi? Mimi kama katibu mkuu sina hiyo taarifa. Sifahamu hayo mahusiano. Kwa hiyo hii habari ya mahakama ni vyema nikaielezea kidogo. Naomba kuwakumbusha umma wa Watanzania na taasisi zote kuwa maombi ya wasaliti 19 ambayo yanaendelea mahakamani kupitia kesi namba 36 mwaka 2022 mbele ya Jaji Mkeha haimzuii spika kuchukua hatua ya kuwaondoa hawa wanawake ambao hawana chama bungeni. Naomba niwaambie, tunafahamu sana kitu kinaitwa sub judice principle au principle of sub judice, kwamba unaweza ukaingilia mamlaka ya mahakama au ukaingilia mahakama au maamuzi ya mahakama. Ni hivi, uhuru wa mahakama utaingiliwa kwa kujadili mambo au mwenendo unaohusu kesi, mwenendo wa kesi, au kujadili mwenendo wa jaji, au kutoa shinikizo kwa mahakama. Sisi kama chama tunafahamu mipaka ya sub judice principle, kwa sababu kama chama tunao wanasheria wabobezi wanaojua haya mambo na ninyi mnajua. Kwa hiyo niwakumbushe pia oda yao ya status quo au zuio la muda waliloomba kupitia kesi namba 27 mwaka 2022 kwa Jaji Ismail ilikoma baada ya maombi yao kuwa granted kufungua kesi ya msingi ambayo ni hii kesi namba 36 mwaka 2022. Na ndio maana tarehe 6 Machi mwaka 2023 katibu wetu mkuu Mheshimiwa John John Mnyika alimwandikia barua Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nakala akaipeleka kwa msajili kumkumbusha maamuzi ya baraza kuu letu la chama kwamba hawa watu walishafukuzwa wanachama na wanavunja katiba yetu ya chama Kwamba sio wanachama na hawawakilishi Chadema, lakini wanavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71(1) kwamba kila mbunge anapaswa kudhaminiwa na chama chake. Kwa hiyo katibu mkuu alimrejesha kwenye hiyo ibara na akamkumbusha maamuzi ya baraza kuu ya chama chetu, akimtaka achukue hatua. Ili hiyo ilikuwa tarehe 6 Machi, na barua hiyo ilikuwa na kumbukumbu namba C mkwaju HQ CADM C mkwaju PARL 3339, na nakala hii msajili anayo. Ni miezi miwili na nusu sasa. Spika hakuwahi kujibu barua hiyo, na aliipata kwa sababu ilipelekwa kwa dispatch, na ameendelea kukaza kichwa na kukanyaga katiba kwa kuwakumbatia hawa wamama ambao hawana chama.